Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?
Tumeona mwanamama Kajala amekubali ndinga zimerudi mikononi mwa Harmonize. Tuambie kwa nini mwanamama Kajala amekubali ndinga zirejee kwa Harmonize?
Kama mnakumbuka ulinioji mara ya kwanza, nilimwambia Kajala tunataka zile gari azirudishe kwa sababu sio za kwake.
Mlitumia nguvu kubwa sana kuforce ndinga zirudi wakati nyinyi wenyewe ndio mlimpa.
Tukutumia nguvu, kama kitu ni chetu ni chetu tu. Na ndio maana nilimwambia Kajala tulimpa zile gari kutokana kwamba yuko na sisi. Kwa kuwa ameamua kutuacha sisi, aache na range. Kama unakumbuka niliongea hivyo. Na imani Kajala amesikia maneno yangu niliyokuwa nimemwambia. Na imani Kajala maneno yangu yalimuingia, na ndo maana ameamua kurudisha gari na gari zimerudi. Na kama unavyoona tumetoa zile plate number zile. Tumetoa zile plate number, tukaweka plate number zetu. Kwa sisi tunachoshukuru bwana, kwanza zile range kurudi. Zile range zetu zimerudi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ndo hicho.
Sawa, ila nimeona pale kuna comment ya Baba Levo anasema kwamba kiukweli Harmonize amefanya makosa makubwa sana kumnyang'anya ndinga Kajala.
Sasa unamuona Baba Levo ana akili yule. Baba Levo si chizi yule, anatembea akili anazikanyaga chini. Sio hatuwezi kumzungumzia Baba Levo. Ye Baba Levo anatakiwa aongelee mambo yake na sisi tuongelee mambo yetu. Zile ni timu mbili tofauti. Sisi tumeamua kwamba Kajala arudishe range na range zimerudi kwa sababu ni mali zetu, zilikuwa hazimuhusu. Ila tunachomshukuru Mungu, Kajala ni muelewa, karudisha zile gari, maisha mengine yanafanyaje? Maisha mengine yanaendelea.
Labda kwa faida ya watazamaji, mahusiano ya Harmonize na Kajala wewe ulikuwa unayaonaje? Kwa sababu muda mwingi ulikuwa pale.
Mimi nimeona Kajala mzinguaji tu yule. Sasa kama mtu umeamua kutusamee kwa moyo wote, umeamua kuwa na mtu kwenye mahusiano, kupishana kupo. Wai Kajala yeye asikae na mwenzake akakaa akamaliza tofauti, anasafiri anaenda South Africa. Alafu anaposti vipicha anaandika mafumbo mafumbo. Mafumbo ya nini? Mahusiano ya Harmonize na Kajala nilikuwa naona mahusiano ambayo yamesimama, mahusiano ambayo yamekuja kuleta chachu kwa wale ambao watu wenye mahusiano na masuperstar. Lakini kumbe nilivyokuwa nategemea imekuwa sivyo. Umeona? Ila tu cha kumshauri Kajala, kama ameamua kuachana na Konde, asitafute superstar mwingine, ataumizwa. Asitafute superstar mwingine, ataumizwa. Kutokana na kwamba tumeshaona yeye kilichomrudisha kwa Konde ilikuwa sio mapenzi tena. Alikuwa anataka vitu vyetu sisi na sisi tumemshtukia.
Kwani alianza kumshawishi mwenzake ni nani? Ni Harmonize.
Sisi tulimshawishi kwa sababu tunampenda. Sisi tulimshawishi kwa sababu bado tuna mapenzi naye. Lakini yeye alikuwa hana mapenzi na sisi, na ndo maana akaamua ndo kama hivi anang'ania gari. Akawa kwa sababu yeye alikuwa ni manager, akaanza kuvuruga vuruga pale. Ndio maana kama nasema Konde Gang inakufa ni kwa sababu ya huyo huyo mwanadada Kajala. Lakini kwa kuwa tumeachana naye sasa hivi Konde Boy nanili yetu nani management yetu iko vizuri kabisa na kazi zitaendelea kutoka vizuri kabisa.
Sawa sawa. Sawa. Nimeona Harmonize analaumiwa sana baada ya kumwacha mwanamama Kajala kwamba Harmonize amekosea sana kumwacha Kajala. Ni kweli kwamba Harmonize amekosea kumwacha Kajala?
Hajakosea. Chochote anachokifanya Konde au chochote anachokifanya mwanaume kwenye mahusiano, ukiona mpaka anaamua kuvua shati sasa anasema hapa inatosha, huwezi kujua nyuma kuna vitu gani vimetokea. Huwezi kumlaumu Harmonize eti kamwacha Kajala, pengine unakuta Kajala ndo alikuwa na matatizo, pengine unakuta Kajala ndo alikuwa na mamikosi kibao. Kwa hiyo huwezi kumlaumu Harmonize moja kwa moja. Mimi ninavyoona Kajala alikuwa anazingua, Kajala mzinguaji mpaka Konde ameamua kuachana naye.
Inasemekana kwamba Harmonize ana utoto mwingi sana, yani Makonde utoto mwingi sana, ndio maana Kajala ameamua kuondoka.
Amna, Konde hana utoto. Konde hana utoto. Na Konde alikuwa anampenda Harmonize na ni Kajala, na ndio maana ameamua kutumia pesa nyingi, ameamua kutumia gharama nyingi ili kuweza kumrudisha yule bibie. Na kama unakumbuka hata alimfanyia sherehe kubwa kudhihirisha kwamba anampenda. Umeona? Lakini vyote vile vinaonekana kama havina thamani. Sasa tungefanya kitu gani kikubwa ili kudhihirisha kama tunampenda? Na ndio maana nikasema inaonekana Kajala alikuja pale kwa sababu ya vitu vyake binafsi.
Kwa mambo yake tu. Mambo yake binafsi.
Mambo yake binafsi. Yule alikuwa anataka kutupiga na sisi tumemshtukia. Yule alikuwa anataka kutupiga, sisi tumemshtukia.
Sio nyinyi ndio wenye makosa?
Hapana, sisi hatuna makosa. Yule amekonvisiwa na watu tu bana, we msamee mshikaji, kale hela pale, hela ipo. Na ndio maana akawa anang'ania hadi zile gari. Ila na imani kupitia interview yangu niliyomuomba arudishe zile gari, na ndio maana akaamua kurudisha gari. Kama unaona ile clip ya Insta story ya Harmonize anatamba, zinaonyeshwa range pale, range zimerudi. Furaha bwana, gari zetu zimerudi bwana.
Au sio? Labda mnamkomoa nani?
Hatumkomoi mtu yoyote kwa sababu ile ni mali yetu. Ukiwa na mali yako unaruhusiwa kutamba navyo unavyotaka. Kwa hiyo hatumkomoi mtu yoyote.
Sasa labda kulikuwa kuna haja gani ya kutangaza kwa umma kwamba Kajala anapewa Kajala wani?
Yani ile tu ni mapenzi tumeamua kumpa kwa sababu tulitangaza mara ya kwanza kwamba tunamtaka arudi, na tukaamua kutangaza pia vitu ambavyo tunatakiwa tumpe ama kama zawadi tumzawadie. Kwa yale tu ni mapenzi ambayo sisi wenyewe binafsi tuliamua kutangaza kwa umma, hatukutaka kuficha ficha kwamba bado yule mtoto tunamuelewa, lakini yeye mwenyewe ndo kazingua. Umeona? Kwa mtu akizingua unapiga chini unaleta mwingine, hiyo kawaida tu.
Sawa. Labda sasa hivi mwanamama Kajala anaweza kawa yupo kwenye hali gani?
Mbaya sana. Mbaya sana. Alikuwa amezoea kula mboga 7, mboga 8. Sasa hivi na imani ni mboga 2 au nusu mboga. Kutokana na kwamba ametoka kwenye maisha fulani, sasa hivi lazima arudi kwenye maisha fulani.
We. Sasa hivi huenda mwanamama akateseka huyu.
Sio huenda, analia na kugalagala.
Njaa kali.
Njaa ni nyingi kumwacha Konde Boy mjeshi.
Kwa hiyo Kajala huenda akateseka eh?
Anateseka sana. Na anateseka sana na mapenzi anamtesa. Ila sisi cha kumshauri tu, kama anataka kurudi, arudi kwa mjeshi, tutamsamehe tu.
Arudi kwa mara ya tatu.
Arudi kwa mara ya tatu. Si mwanamke wetu yule. Yule hawezi kwenda kokote, yule ni wa Harmonize tu. Mimi ndo nakupa hiyo. Yaani yule akili yake yote, akilala Harmonize, akiamka Harmonize, akiosha vyombo Harmonize, akila Harmonize, yani kila kitu jeshi. Mimi ndo nakupa hiyo. Kwa mapenzi lazima yamtese sana.
Sawa sawa. Ameondoka pale, naona akaenda South, si wapi, akawa analuka luka pale kama na bwana mpya hivi.
Hawezi kuwa na bwana mpya yule. Yule kuna watu tu wanamshauri, ambaye watamshauri kama kipindi cha kwanza wamemshauri cha mshauri, alafu mwisho wa siku ikawa hamna kitu chochote. Kwa pale kuna mtu tu kama anamshauri, alafu mwisho wa siku ataanza kulia njaa kali. Mimi nakwambia niko hapa. Ataanza kulia njaa kali.
Kwa hiyo atatamani kurejea kwa Harmonize.
Mpaka sasa hivi ninavyokuambia anatamani kurudi kwa Harmonize. Mpaka muda huu ninavyokuambia anatamani kurudi. Nisikize mimi ndo nakwambia, mimi ndo fans wa Konde Gang, mimi naelewa. Hao wanawake mimi nawaelewa. Yule anampenda Harmonize na anatamani kurudi. Hii kusafiri si kwenda South Africa si nini kama kumkomoa mjeshi, zile ni stress za mapenzi, mapenzi yanamtesa. Mimi nakwambia.
Sawa. Kajala ameondoka. Labda mwanamuziki Harmonize unamuona wapi sasa hivi?
Harmonize namuona mbali sana kwa sababu sasa hivi tuna manager ambaye amekuja pale kuimarisha zaidi na kuongeza nguvu kubwa kwa msanii Harmonize. Yaani swala la kusema eti Harmonize atashuka hilo sahau. Yaani inabidi wasahau kwamba eti Harmonize atashuka, wasahau.
Kina nani sasa?
Hawa upande wa pili wenye vinywele vimeteremka mbele hivi, wasahau. Harmonize atabaki kuwa Harmonize. Na sasa hivi kwa sababu tuna Sallam SK, mambo yanaenda bull bull, mambo yanaenda vizuri. Ndio maana unamwona Harmonize ana furaha, anapata kiposti picha zake ana furaha. Yaani hatuna stress, vitu vidogo sisi haviwezi kutusumbua.
Kuna jamaa anasema kwamba Sallam SK amefanya makosa makubwa sana kuja Konde Gang kwa sababu Salamu amekuja sehemu ambayo Konde Gang haina power hivi.
Ingekuwa kwamba Konde Gang hamna power, hata leo hii usingekuja kunioji mimi kuhusu Harmonize, kwa sababu Harmonize angekuwa tayari ameshashuka. Lakini Harmonize bado yuko pale pale namba 1 Tanzania hii na Afrika Mashariki, bado yuko namba 1.
Kwa hiyo huenda mwanamuziki Diamondplatnumz akayumba kwa sababu Sallam SK ameondoka.
Sio akayumba, kashayumba. Huu mwezi wa ngapi hajatoa nyimbo? Anaogopa.
Diamond.
Nani Diamond ana nyimbo gani katoa mpaka sasa hivi? Kazi kulukaluka huko na nyimbo za watu ambazo ameshirikishwa. Wewe unajisifia nyimbo ya mtu umeshirikishana naye. Unarukaruka unakata mauno, mtoto wa kiume unavua na shati juu hivi, unazungusha mauno. Unataka nini? Si tutampigia tu. Yes anabipu, tutampigia. Mtoto wa kiume unakatakata mauno kwenye vibanda vibanda huko, tuna swimming party, nyimbo sio zako.
Kwani una ugomvi na mwanamuziki Diamond Platnumz?
Sina ugomvi naye, ila hajui kuimba.
Diamond.
Mimi nipo ni kwenye timu ambayo watu wanajua kuimba. Hajui kuimba. Hajui kuimba, nasema tena hajui, hajui na hajui tena.
Asaki wa Tandale yule.
Hamna kitu. Hajui kuimba. Na ndio maana sasa hivi ana stress, hajatoa ngoma. Msanii alikuwa anamwandikia kaondoka, ataandikiwa na nani sasa hivi? Kwa hiyo ana stress, karibu mwaka hajatoa nyimbo. Anaogopa.
Anamuogopa nani sasa?
Mjeshi. Mjeshi anatoa hit kila muda. Kila muda sisi tukilala hit, tukilala hit, tukifanya hivi hit.
Yaani mwanamuziki Diamond Platnumz amuogope Harmonize?
Sasa Harmonize si ni msanii mkubwa kwa sasa hivi. Msanii unayemwongelea Harmonize ndo msanii namba 1 Tanzania na Afrika Mashariki. Sasa kuna msanii gani mwingine wa kumlinganisha naye?
Sawa, Sallam SK abadilishe kitu gani Konde Gang? Kwa kumalizia.
Aise, Sallam SK mimi ninachotaka abadilishe kwanza ule uongozi uliokuwepo pale, na imani utabadilika na utakuwa vizuri na utasimama ili kumfanya Harmonize azidi kutusua huko mbele ya safari anakoenda.
Bwana pamoja sana.
Nakubali sana mwanangu PTV Tanzania, ra pande za kali yako na Chaga Mtumbadi. Nakubali sana mwanangu. Haina noma.
Nyama ni mwingi sana bwana, huyo ni Achaga Mtumbaya. Kashatema madini yake hapa bwana, sababu ambazo zimechangia Kajala kukubali kurejesha zile renji kwa mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo Achaga kashatema madini yake hapa, na ni kweli tumeona kabisa ndinga zimerejea mikononi mwa mwanamuziki Harmonize, na hii ni PTV Tanzania, au sio? Nyama ni mwingi sana mwanangu. Poa poa.
Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?